Shule ya msingi Chanika, yani shule mama, ilikuwa na wanafunzi zaidi ya 2100. Kwa hiyo hii itatapishwa huku. Kwa hiyo itakuwa ni msaada mkubwa kufanya msongamano katika shule mama usiwepo. Kwa hiyo hilo tunalishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na mama yetu Samia. Mimi cha kushauri ni kwamba kazi iendelee, kazi iendelee, kwa maana kwamba sisi tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais, tuko naye bega kwa bega, na tutahakikisha kwamba kazi zetu ambazo tunaletewa zinamalizika kwa wakati ili wananchi au wanafunzi wapate muda zaidi wa kusoma vizuri.
Msukumo wetu ni kuwasaidia watoto wetu ili wasome vizuri, kwa sababu shule yetu hii ya Chanika ina watoto wengi sana. Ndio maana tumepata msukumo ili wapate kuwagawanisha watoto, kwa sababu ni wengi sana, wapate shule mbili za Chanika.
Kina mama wameona kwamba serikali yao ya Mama Samia Suluhu Hassan kuna jambo kubwa inalifanya. Kwa kina mama, hii ni kuonyesha shukrani kwamba umetuletea fedha mama bilioni 1 na milioni 400, basi na sisi tunakulipa kwa kushiriki na wewe kuchimba msingi, na naamini watatumia nguvu zao pia katika kufanya zile kazi nyingine za kusogeza mawe, kuleta maji na nini, ili kushiriki pamoja kuleta maendeleo ya nchi yetu.
Nipende kutoa wito kwa viongozi wangu wa chama ngazi zote, kuanzia mashina, matawi, kata mpaka wilaya. Tunapopewa taarifa za kujitolea na viongozi wetu wa serikali, wote tujitokeze kwa wingi kama tulivyojitokeza hapa. Hii itasaidia na sisi kuisukuma mbele utekelezaji wa ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi ya 2025, lakini kumuunga mkono mama yetu mpendwa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu.
Kilichonisukuma ni mradi huu. Mradi huu ni mkubwa, unakwenda kuifungua Handeni, na kama unakwenda kuifungua Handeni, mradi wenyewe unaitwa Booster. Kwa nini tusiubusti kama wananchi? Lazima tuupe nguvu, ushirikiano na viongozi wetu. Wamepambana mpaka kupata mradi huu, hatuna budi kuwaunga mkono.
Kwa wananchi wamejitokeza hapa kuonyesha sapoti yao kwa serikali katika kuchimba msingi, na ndio maana tuko hapa. Lakini jambo kubwa ambalo nasisitiza, ili wananchi wanaoshiriki waweze kushiriki, lazima hii fedha tunayoisave hapa irudi kutumika kwenye matumizi haya haya ya kuboresha miundombinu ya elimu. Kwa hiyo wananchi wanaitikia vizuri, lakini kikubwa wanahitaji kushirikishwa. Nimeagiza kwamba hata hapa kila shilingi inayotumika lazima wananchi hawa waijue kwamba tumeletewa 540, tumechimba msingi sisi, kilichobaki kinaenda wapi? Wananchi wao ndo wanaoamua, kwa sababu hizi fedha ni za kwao. Kwa kushiriki kwa wananchi maana yake ni kwamba sio kuwachimbisha tu msingi, tujue na shilingi moja inayotumika inatumikaje.
Kama wananchi tunampongeza Dr. Samia Suluhu Hassan sambamba na wateule wake. Lakini pia kwa wilaya ya Handeni tunampongeza Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Wakili Msomi Albert Msando kwa namna ambavyo ameelekeza fedha hizi za boost zielekezwe matumizi yake kwa kushirikiana na wananchi. Ni marufuku kutumia fedha za boost kwa maslahi mapana ya kamati badala ya maslahi mapana ya jamii nzima ya Wanahandeni.